K-Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa la maadui tena. Ah, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema kama ipendi angeniambia, hata na mashuka zake kama vipi angeambia. Napata tu habari na kibwana kipya tena mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Sungesema, sungesema tu, sungesema
Ikiwa leo ni siku nyingine tena tumekutana katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. So ikiwa ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Leo tuko na kitu hii hapa ambayo tutaonyesha vipi tuliweza kufanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
kama ipendi angeniambia, hata na mashuka zake kama vipi angeambia. Napata tu habari na kibwana kipya tena mtoto naye umeshaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga.
Okay, tutaanza na upande wa drums. So drums zetu ndio hizi hapa. So kuna loops ambayo ilitumiwa na producer ambaye alifanya beat. So loop hii kama unavyoisikia na sound. So tulianza na EQ ambako EQ hii nilitumia kwa sababu ya ku shape zile frequency kama unavyoona hapa. Nikatoa high frequency kwa sababu nilikuwa naisikia ina vi high frequency ambavyo sikuvihitaji. Pia kuna mid hapa, kutoka kwenye mid ili kupunguza zile kelele. Pia unajua kuna mid pia huko kunakuwa kuna makelele mengi ovyo ovyo. So baada ya hapo nikawa nimeboost kwenye low kuongeza punch ya hii loop yangu. So baada ya hapo nikawa nimeadd compressor kwa sababu ya kushape tone na kutengeneza smooth mzuri kwenye hii loop yangu ambayo inapiga hii ya drums. Kama unavyoona hapa kwenye release weka auto ya, yani iweze kujicontrol yenyewe, weka fast attack kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinapiga katika frequency ambazo ziko sawa. Umeona, kutoka fast attack ili yani inavyoanza tu hiyo inafanywa kazi hapo hapo. Umeona? Baada ya hapo kuna kitu kingine hiki hapa. Umeona? So katika rolling hii niliweka EQ, nikakati low, nikakati na high frequency hapa, ili kuondoa zile fujo ambazo zipo kwenye hii loop yangu. Umeona? So baada ya hapo nikawa nimeadd reverb. Kuitengenezea usikivu fulani hivi tofauti kidogo na kuipa space. Umeona? So baada ya hapo kuna kitu kingine hapa, ilikuwa ni hii. Ilikuwa ni crash ambayo ilikuwa haina effect yoyote kama unavyoona. Yani baada ya hapo kuna kitu kingine hapa, ilikuwa ni clap ambayo pia ilikuwa haina effect yoyote. Kuna kitu kingine hapa, ilikuwa ni hiyo rolling pia ambayo ilikuwa haina effect yoyote. Baada ya hapo Na hiyo crash na ambayo nilikuwa sijawekea effect yoyote. Baada ya hapo kwa kuna hicho kirolling kingine ambacho nilikiwekea reverb. Unasikia kina reverb kinavyo sound. Kinakuwa kina space alafu kinakuwa kimetengeneza sound fulani hivi, tone nzuri, unajua. Kikiwa kina reverb, sasa kinavyo sound. Kikiwa na reverb. Unaona? So kitu kingine hapo ilikuwa ni hii, ilikuwa ni rolling pia hiyo ambayo ilikuwa nimejumuisha na makiki. So niliwekea reverb pia. Unaona? Kutengeneza space pia vizuri. So baada hapo nika nimeadd EQ kwa sababu kati low kidogo hapo, unajua kuna makikiki hapo kama unavyoyasikia. Umeona? So tukiachia hii drum zetu yote hii. So kama hivyo, baada ya hapo tukamia kwenye instrumental zingine hapa. So zilikuwa ni vitu hivi hapa hivi. So kulikuwa kuna piano hiyo ambako niliweka EQ kwa sababu ya kushape na kutoa zile frequency ambazo sikuzihitaji kuzisikia. So nilicut high frequency na kwenye mid kidogo hapa huwa kuna fujo sana katika sehemu hii. Umeona? Tukiachia kama hivyo inakuwa imetulia. Baada ya hapo tukaadi PSP kwa sababu ya kuongeza stereo kwenye kinanda chetu. Umeona? Baada ya hapo tulikuwa na kitu kingine hapa, ilikuwa ni chombo hichi ambacho sikukiwekea effect yoyote. Umeona? Tukiachia kwa pamoja hapa hivyo.
K-Touch on the beat.
So baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho kilikuwa ni hiki. Kwa na hiyo string. So tuliwekea EQ kidogo tukakati kwenye sehemu ya mid hapa. Baada ya hapo kwa tumeadd kitu kingine PSP kwa sababu ya kuipa image, kuipa stereo. Tukiachia. So baada ya hapo kuna kitu kingine ambako ilikuwa ni hii. Ambako tuliweka EQ tukakati kwenye mid hapo. Umeona? Kitu Kingine tukaweka reverb kidogo kuipa space. Ikiwa haina reverb, with reverb. Nadhani unasikia kuna kitu kinaongezeka ambacho hakikuwepo. Umeona? Baada ya hapo kuna bass, ambako bass hii tuliwekea EQ kidogo, kama nimecut sehemu ya low hapa, high low hii. Baada ya hapo kama nimeweka SSL compressor, ambako hii nilitumia kwa sababu ya kufanya side chain hapa, ambako side chain kwenye kick. So kwenye kick yetu ambayo ni hii hapa, ambayo drum zetu ni hii hapa. So tukiruhusu hapa side chain compressor yetu hii hapa. So baada ya hapo kuna kitu kingine kilikuwa ni hiki. So tulikata hapo kwenye mid. Nadhani unasikia kwamba ikiwa haina inapokuwa inasikika kunakuwa kuna ukali fulani hivi ambao unakuwepo. Umeona? Ukiweka ina sound inakuwa smooth kabisa. Umeona? So tukiachia vitu vyote hapa. So baada ya hapo kuna kitu kingine hapa hicho ambako tulikata tena katika sehemu ya mid hapa, ambapo kunakuwa kuna rambo hii sehemu hii. Tukitoa tukiachia, nadhani unasikia. So baada ya hapo kuna kitu kingine hapa hapo na kadude tu ambako ilikuwa kana effect yoyote ile. So baada ya hapo tulikuwa na kitu kingine hapa, ilikuwa ni strings au sema pads zile. So niliwekea EQ nikakata high na low frequency kwa sababu ya kutengenezea filter. Umeona? So tukitoa EQ, tukiachia EQ, umeona? So baada ya hapo kuna kitu kingine kilikuwepo hapa, ilikuwa ni hakadude ambako alikuwa hakana effect yoyote. Baada ya hapo kuna guitar. So gitaa letu tuli select kwenye track ya kwenye gitaa, kwenye effects ya gitaa. Unaona? So gitaa yetu ilikuwa ni hii hapa, ambako tulianza na EQ. Kutoa zile frequency ambazo binafsi nilikuwa naona ni mbaya, frequency mbaya, so nikawa nimezitoa kama hivyo.
Baada ya hapo kuna kitu kingine kilifuatia, kilikuwa ni CLA 3A stereo compressor kwa sababu ya kucompress gitaa yetu. Bila compressor naisikia baada ya kuweka compressor. So baada ya hapo tukawa tumeadd CLA gitaa hii kwa sababu ya kuongeza effect za gitaa, unajua. So kama hivyo. So tukiachia beat yetu yote hapa. So baada ya hapo tuliselect beat yangu. Baada ya kumaliza vitu vyote nikawa nimevigroove kwenye track moja, nikaweka kwenye, nikatengenezea group hiyo beat yangu yote nikawa nimeiweka humo. So effect ambayo ilikuwa kwenye group, kwenye beat ni hii hapa, kwa sababu ya kuweka beat yangu stereo. So beat yetu kama imeisha kama hivyo, umeona? Kwa kuna kitu kingine kweli hichi hapa. Kwa ni malimba hii ambako tuwekea EQ. Kama hivi. Kama tumeweka S1 kuipa image hiyo. Unaona? So baada ya hapo tuende kwenye vocal. Vocal yetu, lead yetu vocal ni hii hapa. So je tuisikie.
Oh, simu nikipiga pokei. Tuturururu tuturururu. Kubwa madui tena. Ah, oh. Simu nikipiga pokei. Hata kipokea.
So tuliweka EQ, nitumia hii crisp ya Braino Alliance plug. Tutuni hii hapa ambako key ni C major. Na nikaseti kama hivi unavyoiona. So tukiachia,
Oh, simu nikipiga pokei.
unaona?
Hata kipokea ongei. Si angesema kama ipendi angenambia, hata na mashoka zake kama oh. Simu nikipiga pokei.
So baada ya hapo kama nimeingiza kwenye group langu hili hapa. So nikaanza na EQ. EQ yetu ni hii hapa.
Oh, simu nikipiga pokei.
So kama tumecut low kwenye rambo rambo hapa midi hii kidogo kwa sababu ya kuitengenezea sauti yetu isikike vizuri.
Hata kipokea ongei. Si angesema kama ipendi angenambia.
So tukati kwenye midi hivi na high frequency kidogo hapa.
Simu nikipiga pokei. Hata kipokea ongei.
So baada ya hapo tumeadd plugin nyingine ambayo ilikuwa ni CLA
Si angesema kama ipendi angenambia.
kwa sababu ya control zile bands za vocal zetu. Unaona kwenye low hapa.
Simu nikipiga pokei. Hata kipokea ongei.
Umeona kwenye range kama nimetoa mpaka dB6.
Si angesema kama ipendi angenambia.
So low ya chini kabisa hii hapa ambayo sikufanya chochote kile.
So baada ya hapo kwenye mid,
Aongei. Si angesema kama ipendi angeniambia.
baada ya hapa kuna high mid frequency,
Simu nikipiga hapokei,
kwenye high frequency kabisa set hivi. Baada ya hapo kuna frequency hii nyingine hii hapa kwenye range tutoa 3
ipendi angeniambia. Simu nikipiga hata akipokea aongei.
tukiachia.
Si angesema.
Baada ya hapo weka V compress kwa sababu ya compress vocal zetu.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea
So kwenye output tuliweka dB 5.2, tuliboost hiyo. Kwenye limiter level tuliweka 6.5, ratio ilikuwa ni ya 4. Tukawasha de-esser then tuka auto release. Katika upande wa release iwe inajicontrol automatic, unaona. Kisha kwenye limit hapo kwa tumewasha limiter yetu.
aongei. Si angesema kama ipendi angeniambia. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea aongei. Si angesema kama ipendi angeniambia. Simu nikipiga hapokei,
So baada ya hapo kwa tumeadd compressor nyingine C76 CLA compressor.
hata akipokea aongei. Si angesema kama ipendi angeniambia. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea aongei. Pengine nyota yangu imepigwa zonge,
So tuliweka auto attack then tukaweka fast release, umeona, kwa sababu tayari ile compressor ya kwanza imeshafanya kazi kubwa ya kucompress. So compressor ya pili haihitaji kufanya combine kubwa sana katika kucompress. So tukawa tumeset kama hivyo, attack, tukatoa attack then tuka fast release.
zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele.
So baada ya hapo tumeadd CLA vocal compressor kwa sababu ya kutengeneza width ya vocal yetu, then na kuongeza punch kwenye vocal yetu, kama unavyosikia hapa.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe
So kama hivyo. Baada ya hapo tumeadd FabFilter, hii pia ni multiband compressor kwa sababu ya kuendelea kucompress frequency mbaya ambazo zipo zilikuwa nazisikia zimo. So kwenye low hapa,
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nacho
then hapa kwenye mid, kwenye high low hapa ambayo inaingia kwenye mid. So baada ya hapo then tukawa tumeboost kidogo huku tuki bypass, then wasikia. So tukiachia. So plugin yangu ya mwisho ilikuwa ni de-esser kwa sababu ya control hizo T S kama vitu kama hivyo.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya
So baada ya hapo tukawa tumeenda upande wa reverb ambako reverb yetu ilikuwa ni hii hapa. So kama hii hapa unavyoiona
kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
kama hivyo.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele,
So katika reverb huwa napenda kuweka effect kama EQ kwa sababu ya control reverb yangu kati high frequency na low frequency, kutengeneza room nzuri ya reverb yangu jinsi inavyokuwa ina sound, umeona? Na napenda kuweka S1 kwa sababu ya kuongeza image ya reverb, yani reverb iwe imejiachia, unajua. Kwa tukiachia hapa tusikilize.
Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele.
So baada ya hapo kulikuwa kuna delay. Delay yetu hii hapa, umeona?
Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele. Maana
So katika delay yetu mara nyingi napenda kuweka reverb kwenye delay kwa sababu ni program, ni effect ambayo ama ni plugin ambayo inakuja na vitu vyote hivi, ina distort, ina doubler, ina phaser. Kwa hiyo napenda kuacha kuweka reverb na kuweka doubler kidogo na kuongeza phaser kwa sababu delay yangu iwe kama inatembea fulani hivi, iwe ina shine, yani imejiachia kama unavyosikia.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele. Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele. Maana kila nachofanya.
So baada ya hapo plugin ya mwisho ilikuwa ni doubler kwa sababu ya kuongeza width ya vocal yangu iwe imejiachia fulani hivi, unajua.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele. Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe ninywe Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele.
Unaona?
Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
So baada ya hapo tuende kwenye his back vocal zetu ambazo zipo katika group moja pamoja na chorus. Umeona? So tuziachie hapa.
Hata
So tuweke, tuwashe. Ilikuwa kuna auto tune tu ambayo ni hii ya Crispa. Unaona? Ambayo ni hii hapa. So group lake ni ile ambako tulianza na EQ, ambako tuliset hivi EQ yetu wakati low, kuna mid hapa, then kuna hizi high high frequency huku. So baada ya hapo kuna C6 multiband compressor kwa sababu ya control zile band za vocal zetu. Kwa hiyo ni kama tu ambayo nilichukua huku nikahamishia hapa, umeona? Baada ya hapo kuna compressor. So kwenye output niliweka moja, then kwenye huku pengine palikuwa sawa kwa sababu hizi ni vocal ni nyingi kidogo, kwa hiyo zinakuwa tayari zina nguvu. Kwa hiyo huwezi na ukaenda kucompress zaidi akayakuwa tayari vocal ni nyingi, maana vocal zinapokuwa nyingi maana yake tayari zinakuwa kama kunakuwa kuna pressure fulani hivi ambayo inakuwepo, inakuwa kuna nguvu ambayo inakuwepo. So inakuwa haihitaji kufanya macompression. Kwa mfano ni tofauti hii na ya kwenye lead vocal hapo. Unaweza kuona kwenye lead vocal ilikuwa ni 0.5 kabisa, ni nimeongeza 5, lakini kwenye hizi chorus ziko moja kwa sababu hii ilikuwa moja afu hizi ziko nyingi, umeona? Kwa hiyo hii lead vocal yetu ndio hii, chorus yetu ndio hizi hapa. So nikaa nimeadd tena CLA, C6 CLA compressor hii ambako ni tofauti kidogo nilivyo set huku na kwenye hii ya huku, umeona? Hii ilikuwa ni Ipo katika auto kabisa, lakini kwenye hii kulikuwa tayari kidogo ipo kwenye minimum ambako ina uwezo, inakuwa inafanya kazi kwa wakati huo, na katika upande wa release haikuwa fast sana, ilikuwa ni tuseme normal, ilikuwa medium, umeona.
Hapokei, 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 hapokei,
So baada ya hapo tumeadd double kwa sababu ya kuongeza vocal zetu zichomoze zaidi na zitengeneze image nzuri katika sauti
hapokei, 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 hapokei.
kama unavyosikia. So baada ya hapo kwa tumeadd reverb. Reverb yetu ndio hii hapa.
Hapokei, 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 hapokei,
Kwa tumeset hivi. Plug ya mwisho ilikuwa ni de-esser, vile vile tulikuwa ni de-esser.
hapokei, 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 hapokei.
So kwa tumemaliza nyimbo yetu kumix kama hivyo, umeona kwa tukisikiliza.
K-Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa na maadui tena. Ah, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hapokei, hapokei. Hata akipokea haongei. Si angesema kama ipendi angeniambia, hata na mashuka zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Siungesema, siungesema tu, siungesema tu. Kumbuka mpenzi,
So katika hiyo chorus hapo ni vitu vile vitu ambako nimesend katika group moja hapa, hii chorus, umeona. Tuwashe zenyewe zilikuwa kuna autotune tu basi, umeona.
utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka. Pengine nyota yangu imepigwa zonge, miselewi, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe, ninywe pombe, huenda nikapunguza mawazo. Mwana tukikutana sinite baba, anite ango, yani ni kulalama ikupigana, shaacha utoto. Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, umeniterekeza kumbuka mpenzi, utanikumbuka, kumbuki tulipotoka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, wanakuita Zuena, kumbuka mpenzi, utanikumbuka. Totoro, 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 ah. Tuchige ebana,
So nyimbo yetu ikawa imeisha kama hivi, bila kusahau mixing and mastering by Shivo.
get it back in Shivo.
Tochi Music.
So
K-Touch on the beat.
bila kusahau producer wa nyimbo ni Kitochi. Kitochi ambaye pia yeye ndio msanii mwenyewe aliyeimba. So anapatikana Kahama pale. Kwa wale watu ambao mpo Kahama pale wasanii, jamaa anapiga beat vizuri kama unavyosikia. Ana uwezo wa kurekodi vizuri, ana uwezo wa kufundisha wewe msanii vitu kama hivyo, umeona. So kama una kazi yako unahitaji kufanyia mixing, usisite kunicheck. Ukienda kwenye bio ya YouTube yangu pale utaona link yangu ambayo moja kwa moja itakuleta mpaka WhatsApp. So utakuja tuongee vipi unataka kufanyiwa kazi. So nita Kufanyia kazi yako.
Zani kilibaki nini?
Tochi Music.
So tukutane katika vipindi kinachofuata.